Kwa mujibu wa takwimu za ajira nchini kutoka Mamlaka ya Takwimu NBS, kiwango cha ajira nchini kilipanda kutoka asilimia 10.1 mwaka 2015 mpaka asilimia 9.6 kwa mwaka 2019. Mamlaka ya Takwimu inakadiria kuwa ifikapo mwaka 2035 Tanzania itakuwa na vijana takriban milioni 35.4. Ripoti ya Shirika la Kazi Duniani ILO ya mwaka 2020 inasema ni asilimia 3.6 ya vijana wa Kitanzania wenye kazi rasmi. Hii inaonyesha kuwa bado kuna changamoto ya ajira kwa vijana nchini, kwani hata mitaani tu kuna idadi kubwa ya vijana wasio na ajira ambao wamekuwa wakizunguka na bahasha zao zenye vyeti vya shule wakisaka ajira.
Nilifaulu nilivyomaliza kidato cha 4 kwenda kidato cha 5, lakini niliona hata nikisoma ajira itakuwa ngumu. Kwa hiyo ni bora nijiongeze nitafute ajira.
Ulishajaribu kutafuta ajira mara baada ya kumaliza shule?
Ndiyo, nimetafuta ajira sehemu mbalimbali mpaka nikajiunga na kituo kimoja kama hii taasisi tu kama hii ya Voyota inaitwa Tamia.
Baada ya kutafuta ajira na kukosa, kuna namna yote labda ulifikiria kufanya kitu kingine?
Ndiyo, nilifikiria kufanya kilimo, lakini nikasema kwenye kilimo sina mtaji na wala sina mbinu bora ya kuanzisha kilimo.
Kama ni ajira nimetafuta, lakini ajira imekuwa ngumu kwa kweli.
Ulishawahi kufikiria labda kulima?
Ndiyo, kufikiria nimefikiria. Tena napenda sana kufanya biashara mboga mboga.
Je, ni nini chanzo cha tatizo hili la ajira?
Shirika hili limeanzishwa mwaka 2015 na kupata usajili wake mwaka 2018. Tumekuwa tukijishughulisha na masuala mbalimbali ya vijana. Nia na madhumuni kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha tunapunguza umaskini, lakini tunajenga uelewa wa kutosha kwa vijana nchini. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha sana vijana, lakini zaidi tumekuwa tukipambana na changamoto ya ajira kwa vijana. Changamoto ya ajira nchini imekuwa kubwa kwa sababu na ongezeko kubwa la vijana, lakini pili ongezeko kubwa la wasomi limekuwa kubwa. Kila mwaka wasomi wanaongezeka na kwa wengi sana. Tukiangalia takwimu za watu wanaomaliza vyuo vikuu, tukiangalia chuo kama cha University of Dodoma, kwa mwaka watu zaidi ya maelfu wanakuwa wamemaliza shule. Ukiangalia wale watu wa certificate, vyeti, diploma, degree. Kwa hiyo changamoto ya ajira imekuwa ni kubwa sana.
Sababu nyingine ni ongezeko kubwa la watu, hivyo kushindania nafasi chache za ajira zilizopo katika jamii, idadi kubwa ya vijana kuliko vyanzo vya ajira, ukosefu wa ujuzi, ubunifu na elimu ya ujasiriamali, lakini pia vijana wengi kuto kujiongeza. Sasa je, nini kifanyike ili kuweza kukabiliana na tatizo hili la ajira kwa vijana?
Kwanza kuna nini wafanye vijana wenyewe, lakini pili pia upande wa wadau na serikali. Tukianza kwa wadau, tukianza na serikali, nadhani kuna haja kubwa ya kuangalia hili wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana. Kwa hiyo watengenezee mazingira ya kuona vijana wanajifunza vitu vingine nje ya masomo yale ambayo ya darasani. Kama zamani kulikuwa kuna masomo ya stadi za kazi, kilimo, ambapo mtu ukimleta kwenye maisha ya kilimo au stadi za kazi anaweza kufanya kuchonga kitu au kulima. Kwa hiyo nadhani vile serikali wakirudisha hayo masomo inaweza kuja kusaidia vijana wakajiajiri kwa wingi sana. Lakini vijana wenyewe wawe wabunifu, lakini pili waangalie kwa jicho pevu changamoto zilizokuwepo. Namaanisha kwamba wajifunze, waangalie fursa zilizowazunguka. Zaidi tukiangalia kwenye kilimo cha mboga mboga ni kilimo endelevu hakina msimu. Kilimo cha matunda pia kilimo endelevu hakina msimu kama mahindi na vilimo vingine. Especially kwenye mikoa ambayo ina maji yanayotiririka kama Arusha. Kwa hiyo vijana wanaweza kuangalia fursa ya kilimo cha mboga mboga kwa sababu ni ndani ya miezi miwili nadhani kama sijakosea, mboga mboga ziko tayari kuliwa na watu wanauza, mama ntilie, wamama wa mtaani wanauza mboga mboga, kwa hiyo soko lake lipo. Kwenye kilimo cha matunda kuna mapapai ya muda mfupi ambao unaweza kumwagilia na akakua kwa haraka sana, si ndio? Kuna miembe ya muda mfupi unaweza ukaa na miembe yako 5, 6, 7, 10 ikazalisha. Lakini kuna strawberry pia. Ni zao ambalo linatoa pesa katika skeli ndogo sana, katika eneo dogo sana.
Mtazamaji wa AgriSmart Online TV, moja kwa moja ni kupeleke shambani, ambapo hapa tunakwenda kukutana na kijana yeye amejiajiri kupitia kilimo cha strawberry, matunda aina ya strawberry, ambapo eneo dogo tu unaweza ukafanya kilimo na kupata faida.
Kwa kweli strawberry ni kilimo kizuri na nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu kama miaka kama 10 kwa nikilima strawberry kwa kipindi chote hicho, sijaona hasara yoyote, ninaona faida kila wakati ninapofanya hivyo. Kilichonisababisha mimi nikaendelea kulima strawberry ni baada ya kutafuta kazi zingine nikaona bora nijiingize kwenye kilimo. Na nilipojiingiza kwenye kilimo, nikaona kilimo pia kina faida. Nikaamua kulima strawberry na tangu ninapouza faida imekuwepo. Mpaka sasa hivi kimenisaidia kwa sababu hapa kwenye hili eneo nilipomaliza kulima nimeweza kujenga nyumba, nimenunua eneo lingine na tena nimeweza kupeleka watoto shule, nimekuwa nikiwalipia ada zote na pia kilimo hiki kimeweza kuendeleza familia yangu.
Kilimo cha strawberry kimenisaidia mambo mengi. Kwanza kinaniendeshea maisha yangu, pia nimeweza kununua pikipiki kupitia hiyo hiyo strawberry, naweza kulipa kodi, na hivi karibuni nina mpango wa kununua kiwanja niweze kujenga kwangu kupitia hii strawberry. Na washauri vijana wengi kwamba wasibweteke na vyeti walivyosomea. Unaweza ukasoma ukaingia pia kwenye kilimo na ukafanikiwa tu, kwa sababu ukisubiri ajira na maisha nayo yanaenda. Kilimo cha strawberry kwanza hakihitaji eneo kubwa sana. Kilimo cha strawberry unaweza ukalima hata kwa mifuko. Ni kama unavyootesha maua yako pale nyumbani. Unaweza ukayabadilisha, ukaweka udongo unaofaa, ukaotesha strawberry, basi ukaweza kuvuna. Kwa sababu kilimo cha strawberry kiukweli ina hela. Kwa sababu hata ukipata sado tu ni hela ya kutosha. Unaweza kuendesha maisha yako kabisa.
Ni ipi nafasi ya serikali katika kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia sekta ya kilimo na ujasiriamali?
Moja ya jukumu kubwa letu sisi kama maafisa maendeleo ya vijana ni watendaji wa serikali katika kutekeleza adhima ya serikali kwa vijana wa Kitanzania. Tumekuwa na programu nyingi sana kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Moja ya programu ambayo imekuwa ni maarufu sana, sio tu kwa maana ya mkoa wa Arusha ila kwa maana ya taifa letu kwa ujumla, kuna programu ile ya Mfuko wa Taifa wa Maendeleo ya Vijana. Huu ni mfuko ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na lengo lake kubwa ni kutoa mikopo ya mitaji kwa ajili ya kuwezesha shughuli za uzalishaji bidhaa na huduma za vijana ambazo mwisho wa siku zitawasaidia kutengeneza taasisi au makampuni ambayo yatakuwa na tija katika kupunguza changamoto ya ajira. Katika ngazi ya halmashauri zetu, kila halmashauri nchini ina mfuko wa vijana ambao tunasema ni 10% ya mapato ya ndani. Katika 10%, 4% zinakwenda kwa vijana, 4% zinakwenda kwa wanawake na 2% zinakwenda kwa watu wenye ulemavu. Hapa napo kuna maboresho makubwa sana. Iko sheria ya usimamizi na utekelezaji na uendeshaji wa huu mfuko pia, ambayo na yenyewe imerahisisha sana kupatikana kwa hii mifuko. Cha kwanza ni lazima tutoe taarifa. Tunataka tutoe taarifa, vijana tuwaongoze kuomba hayo maombi ya mikopo na wapate, na kama hatapata ni lazima umpe taarifa kwamba haukupata kwa sababu 1, 2, 3. Na jukumu lako wewe kama afisa maendeleo ya vijana ni kuhakikisha kile kilichosababisha kijana huyu asipate mkopo ule anakifikia. Yaani wewe ni sehemu ya kukitatua. Muite ukae naye ofisini mkitatue. Kama ameshindwa kuandika andiko la biashara, wewe ndiye mfumbuzi wa hiyo changamoto. Kwa hiyo lengo ni kwamba apate ule mkopo, kusiwe na sababu wala kisingizio cha aina yoyote kitakachomsababisha asipate ule mkopo ambao utamsaidia kuanzisha biashara yake, kama ni mtu mmoja au kama ni kikundi, na mwisho wa siku tukazalisha ajira. Ili kijana apate mkopo, tuna vigezo vikubwa vitatu ni hivyo: asajiliwe, awe na account bank na awe na wazo la biashara au awe na biashara.